Wito kwa wanasiasa kupunguza joto la kisiasa nchini na kuchagua njia ya mazungumzo kwa ajili ya amani na mshikamano. Wakizungumza na wanahabari katika kanisa la ACK Ojamii Dayosisi ya Katakwa mjini Busia, viongozi wa Busia Interfaith Network wakiongozwa na Askofu John Okunde wamesema kuwa hali ya kisiasa nchini imeathiri biashara na mshikamano wa kijamii. Viongozi hao wameonya kuwa taifa linaelekea pabaya na kutoa wito kwa wanasiasa wote kuketi pamoja kwenye meza ya mazungumzo kwa mjadala wa kitaifa utakaojumuisha kila pande.
Wengi wametaja Kenya kama ni kisiwa cha amani tangu mwanzo kule nyuma, na ninyi mnajua haya. Na wakati mwingi kisiwa kisipotunzwa vizuri kinaweza kuingia na chochote. So kisiwa chetu kimeingiwa na mambo mengi ambayo yamezorotesha amani yetu kama Wakenya, na tunadai kwamba mahali pote ambapo amani hii ilipotelea, kila mmoja wetu arudi mahali pale, ikiwa ni wanasiasa, ikiwa ni wapinzani, ikiwa ni vijana, ikiwa ni wa imani, ikiwa ni wananchi wote wa Kenya hii, twende sote kila mahali tutafute kwamba amani hii ilipotelea wapi, ili turejee mahali petu.
Mazungumzo yawe yanamhusu kila mmoja, yawe ni mazungumzo ambayo yanahusu watu wa tabaka zote. Hawa Gen Z vile vile wana haki kama raia wa nchi hii kusikizwa ili waweze kueleza masikitiko yao, na pia ni vizuri yale mazungumzo yawe ya mazungumzo ambayo yana mipango maalum. Kuna msururu wa taratibu zilizowekwa za mazungumzo kama haya.
Na hakuna maisha moja ambayo tungependa tuipoteze katika hii nchi yetu. Tafadhali wa Kenya, wa hii nchi yetu nzuri, turudi chini, tuangalie penye tumetoka, penye tuko saizi na ni wapi tunataka kwenda. Turudishe amani katika nyoyo zetu, tuwe wacha Mwenyezi Mungu. Hakuna siku Mwenyezi Mungu alituamrisha tuuane. Hakuna siku Mwenyezi Mungu alisema tujitoe muhanga kwa staili hiyo. Wale walitufanyia hivyo ili tuishi vizuri. Na ni nini leo imeharibika mpaka sisi tumeanza kujifanya hivyo?
Nanyi afueni kwa shule.